Subira ambaye ni mke wa Boniface Mwaitege amekanusha taarifa ya kifo cha mume wake ambaye ni mwimbaji na ni mchungaji wa kanisa la Safina Assemblies of God ambaye ni Boniface Mwaitege. Mke wake na Boniface Mwaitege amekanusha taarifa za kifo ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, hasa zikitokea huko Kenya, lakini kusambaa pia katika mitandao ya hapa Tanzania. Sisi tutaendelea kukujuza kila linaloendelea juu ya kifo cha Boniface Mwaitege. Je, ni kweli au ni uzushi au yupo mahututi? Taarifa ambazo zilitufikia mwanzo ni kwamba Boniface Mwaitege amefariki, lakini pia mke wake amekanusha kwamba ni kweli hajafariki. Lakini sisi mwanzo tulipata taarifa ya kwamba msanii wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, msanii mwenye umaarufu mkubwa sana na ambaye amefanya vizuri, Boni Mwaitege, amefariki dunia kwa ajali ya gari akiwa anaelekea katika tamasha la dini. Boni Mwaitege alikumbana na kifo chake cha ghafla kupitia ajali mbaya barabarani ambayo imesababishwa na ajali ya gari. Anajulikana kwa nyimbo zake nyingi sana ambazo zilifanya vizuri, na nyimbo miongoni mwake ni pamoja na Njoo Ufanyiwe Maombi, Mke Mwema na nyingine nyingi. Lakini pia Boni Mwaitege alikuwa mhubiri wa kanisa la Safina Assemblies of God na alizaliwa mwaka 1982 mwezi Juni. Boni Mwaitege aliwahi kuwa mchezaji wa katika baadhi ya nyimbo za waimbaji wa Injili kabla ya kuwa mwimbaji rasmi wa Injili, na amewahi kushirikiana na waimbaji kibao mbalimbali katika nyimbo zake na kushirikishwa katika nyimbo za wasanii wengine wa Injili akiwepo Bahati Bukuku, Sifaeli Mwambuka na kwaya Safina. Lakini pia wimbo ambao umemtambulisha Boniface Mwaitege ni wimbo wa Mke Mwema, lakini Njoo Ufanyiwe Maombi ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Lakini pia huwezi kutaja nyimbo za Boniface Mwaitege bila kuitaja nyimbo ya Utanitambuaje. Nyimbo ya Utanitambuaje kama Nimeokoka ni nyimbo ambayo ilimweka vizuri mjini, ilimfanya Boni Mwaitege atambulike na watu wengi Afrika na Afrika Mashariki, Tanzania na Afrika Mashariki yote. Boniface Mwaitege anakuwa ni msanii wa nyimbo za Injili ambaye amefariki kwa kushtukiza, na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake Bwana lihimidiwe. Sisi kama uongozi wa Seven Crown Media tunatoa pole kwa familia ya marehemu mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye alikuwa akiweka ujumbe mkubwa sana katika jamii ya wachamungu. Na marehemu ameacha mke na watoto, ambapo mke wake anajulikana kwa jina la Subira, lakini pia watoto ambao wataendelea kumisi pendo la baba. Na kwamba uendelee kusubscribe, kulike na kucomment, utavipata hapa hapa Seven Crown Media. Bonyeza subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote